Kwa majina naitwa Peter Royce Nchimbi, natokea Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, kanda ya Nyanda za Juu Kusini, TARILI Uyole. Hapa tumekuja na kitengo cha malisho, tunaonyesha malisho mbalimbali, jamii ya nyasi, jamii ya mikunde na jamii ya miti malisho. Hivi vyote malisho aina mbalimbali. Kuna jamii ya miti malisho ya nyasi, tuna aina za napia tofauti tofauti, huku wanaita masare au kigugu. Sisi tunasema napia grass, ambayo scientific name nasema Pennisetum purpureum. Kwa siku ya leo tumekuja ku display aina nne. Kuna napia inaitwa Juncao, kuna napia inaitwa Ouma, kuna napia inaitwa Iri 16835 na kuna napia inaitwa Super Napier. Hizo zote nne. Zote zinakubali katika ikolojia tofauti tofauti, lakini nzuri sana sasa hivi kwa mazingira yetu ambayo inafanya vizuri, imeonyesha matokeo mazuri zaidi. Nyingi ziko tatu, karibu tatu, lakini inayofanya vizuri zaidi ni Juncao. Juncao inakuja kutupa biomass, yani mavuno tani nyingi kwa hekta, kwa eka moja. Tunaweza kuvuna kwa eka moja tukalisha ng'ombe wasiopungua 20 kwa mwaka kama unamwagilia. Kama umwagilii unaweza kupata ng'ombe 7 mpaka 13 kwa mwaka mzima kama umwagilii. Na inastahimili ukame, yani inavumilia sana ukame na kutoa mazao mengi. Lakini pia Juncao ina kiwango kikubwa cha protini kulinganisha na nyingine, kulinganisha na Ouma, kulinganisha na Super Napier tuliokuwa nayo hapa na Iri 16835. Juncao imeonyesha protini yake iko juu kidogo. Lakini pia kuna aina nyingine za malisho jamii ya mikunde. Jamii ya mikunde tuna Desmodium, tuna Russian Comfrey, tuna Rablab, alafu na Desmodium. Desmodium ziko aina mbili, kuna cultivar mbili, Desmodium uncinatum au nasema Desmodium silverleaf na Desmodium intortum au nasema green leaf. Lakini jamii ya nyasi aina nyingine tuna Brachiaria tofauti tofauti. Brachiaria kuna cultivar kama nne. Tuna cultivar ya kwanza inaitwa Piata, cultivar ya pili inaitwa Basiliski, cultivar ya tatu inaitwa Caiman na cultivar inaitwa Cobra. Hizo zote jamii ya nyasi. Miti malisho tumekuja na aina moja ambayo iko mbele yetu pale inaitwa Leucaena pallida. Hii ni miti malisho ambayo kwa ajili ukiandaa kwenye mfugo kabla ya kwenda kumlisha, tunaona mtaani mara nyingi wanavuna wanampa mfugo moja kwa moja. Lakini tunashauri ndio kisha ivuna uichukue uianike kwenye kivuli. Baada ya siku 2 mpaka 3 ukiweza kuipukutisha ndio anakuja kuchanganya nini kwenye chakula cha mifugo. Pia hata kwenye kuku unaweza kulisha kama kawaida. Kwenye kuku kilisha maana yake ndio inakuja kubadilisha kiini kinakuwa cha njano, lakini pia na protini nyingi sana. Lakini pia tunaonyesha njia mbalimbali za upandaji hayo malisho. Kwa mfano Juncao, kuna mbegu zake ziko pale, tutakuja kuziona, tutaonyesha baadaye jinsi ya upandaji wake na ukataji wake, unakata vipi. Hata kuvuna, tunamshauri mfugaji akate sentimita 10 angalau kutoka chini ya udongo. Ukikata juu sana unakuta kwenye kuja kote inakuja kusumbua baadaye, haitoi machipukizi. Ukikata chini ya sentimita 10 inakuwa vizuri, machipukizi yanakuwa mengi zaidi. Lakini pia unaitunza, inaweza kukaa miaka 20 mpaka 25 ukikata vizuri. Ukikatia juu maana yake unaiua. Unakuja mwaka unaokuja unakuta kupata machipukizi hamna. Vivyo hivyo unafanya kufanya nini? Kupunguza malisho ya nini? Ya mfugo. Lakini nasema kwenye kumlisha mnyama tunachukua 70% angalau kwa jamii ya nyasi na 30% unaweka jamii ya mikunde na chakula cha ziada. Ng'ombe chakula chake kuu ni nyasi, sio pumba. Wengi unakuta weka pumba nyingi, maana yake unaenda kupunguza kiwango cha maziwa. Uongeze kiwango cha maziwa, unapunguza kiwango cha maziwa. Unampa pumba kidogo pale unapokamua. Unapokamua unampa pumba kidogo ili kutulia ng'ombe fanya nini? Akamuliwe tu. Lakini chakula kikubwa cha ng'ombe ni nyasi. Hatushauri kumpa ng'ombe nyasi jamii ya mikunde kunde kiasi kikubwa. Ina gesi kubwa sana, gesi kiasi kikubwa sana. Kwa mpa ukimpa mnyama unakuta anakuwa na tumbo kubwa, anashindwa kutulia. Lakini vile vile kiwango cha maziwa kinapungua. Manake yeye ni protini nyingi anafanya kutengeneza mwili wake, ila sio kufanya kutengeneza maziwa. Jamii ya nyasi yote hii, jamii ya napia zote na zile Brachiaria, kinachomsaidia ng'ombe inakuwa na nishati kiasi kikubwa. Ile nishati inafanya kwenda kufanya kiwanda cha maziwa kutengeneza maziwa mengi zaidi. Kwa hiyo unakuta inaongeza maziwa kiasi kikubwa. Juncao yenyewe na sifa yake kubwa moja, inaongeza maziwa mpaka 50%. Kwa hiyo nachukulia mfano ng'ombe wangu anatoa maziwa lita ngapi? Lita 10. 50% maana yake lita 5 nyingine anaongeza. Na hiyo sio kwamba namlisha leo kisha kupata 10%, 50, hapana. Na hesabu kuanzia siku 28 tunaanza kuona nini mabadiliko. Lakini unaendelea kufanya nini? Kumpa. Lakini pia Juncao mengine mtu anasema eka moja unalisha ng'ombe kama 20. Mtu ana ng'ombe watano. Ukishavuna unatengeza kitu kinaitwa silage, uhifadhi.
Kwenye pipa pale utakuja kuiona baadaye. Hii silage unakata, kwetu sisi tunatumia, kuna asilimia tofauti tofauti, lakini kwetu tunatumia asilimia 85 ya majani, asilimia 15 ya pumba, alafu tunachanganya na molasses. Sasa tunachukua asilimia 85 kwa mfano kwenye kilo 100. Nachukulia mfano kilo 100. Asilimia 85 unachukua kilo 85 ya majani yaliyokatwa katwa madogo madogo, wamechop. Asilimia 15 pumba, na tunachukua lita 2 ya molasses. Inakuwa 2 mpaka 4 kutokana na sukari, uwezo wa sukari wa nini kwenye majani. Lakini sisi tumetumia lita 2. Lita 2 ya molasses inaenda kwa uwiano wa 1 kwa 3. Kwa hiyo lita 2 ya molasses, lita 3 ya maji. Na chumvi gramu 250, chumvi ya mizani. Tunachanganya pamoja, tukichanganya tunakuja kuhifadhi kwenye mifuko au kwenye pipa au kwenye kinganjaa au kwenye majaba. Yaani sehemu ambayo hewa haingii. Tunahakikisha tumeshindilia hewa yote imetoka. Kuanzia siku 21 inakuwa tayari imeshaiva kumlisha nani? Mnyama. Kama tulivyoongea kile kipingili, umeona? Hiki kina vipingili 1, 2, 3, 4. Lakini kina vifundo 1, 2, 3. Hii ilivyokatwa kwa mshazari nadhani umeiona kwenye upandaji wake. Kifundo hiki cha kwanza cha pili kinazama kwenye udongo. Kinazama kwenye udongo, huu mshazari unaelekea inakotokea jua. Jua inatokea huku na ilaza. Nyuzi 75, 40 mpaka 70. Nyuzi 40 mpaka 70 inakotokea jua. Lakini kumbuka hiki cha kwanza na cha pili kimezama kwenye udongo. Hiki cha kwanza kinatengeneza mizizi peke yake, cha pili kinatengeneza mizizi na nini? Na majani. Hiki kinatengeneza majani peke yake. Lakini pia nikata hata vikiwa vipingili viwili haina shida pia. Inaota kama kawaida. Lakini virutubisho ambayo inakuwa na vipingili vitatu, vifundo vitatu, inakuwa inavumilia ukame kwa muda mrefu kuliko kifundo kimoja. Nimesema kule wakati wa kuhifadhi, mara nyingi unaweza kuwa na ng'ombe wachache, majani yako mengi. Kinachofanyika ni kitu kimoja, tunatengeneza kitu kinaitwa silage. Silage unatengeneza kwambia asilimia 85 kwa ajili ya na 85 majani, 15 pumba. Kama unavyoona nikufungulia hapa utaona hii kwa imeshatengenezwa ina muda karibu ya miezi miwili sasa hivi. Ningefungua hapa ungesikia harufu ya tumbaku. Ukisikia harufu ya tumbaku tayari hiyo imeshaharibika. Lakini pia hata kutest unaweza kutest. Unaona? Ukiona imezidi, hii harufu imekuwa mbaya, imeshaharibika, asidi imezidi, hiyo sio kumlisha mnyama. Hii unaweza kutesti. Rangi, hii rangi iko tayari. Nasema hivi rangi inakuwa kuna rangi ya kijani kijani mpaka ile kama rangi ya dhahabu. Hiyo yote inakuwa iko sawa. Ukiona rangi imebadilika imekuwa ya brown, ile ya ugoro, hiyo usimlishe mnyama. Maana yake imeshaharibika. Na mara nyingi unakuta kwenye kusindilia, nimekosea kwenye kusindilia. Sasa hiyo wakati nasindilia unakuta imejaa mpaka mwisho. Inatengeneza maji, inatoa maji, maji unakuta kule chini tayari. Hii inaitwa Leucaena pallida. Lakini kuna Leucaena nyingine inaitwa Leucaena leucocephala, kuna Leucaena ya diversifolia tofauti, kuna nyingine inaitwa Calliandra. Hayo majina yote, majani yote tofauti ya nini? Yaani unachokifanya hivi maana yake unakata jani kama jani. Si umeona hivi? Unakuja kulianika kwenye kivuli. Baada ya siku 2 mpaka 3 unakuja kupukutisha majani. Haya majani ndio unachanganya kwenye chakula cha mifugo. Ukishachanganya kwenye chakula cha mifugo moja kwa moja unampa nani? Unampa mnyama. Hatupendi kumpa moja kwa moja mnyama hivi, kunakuwa kuna sumu fulani ambayo iko humo. Kwa hiyo kila kwa kiasi kikubwa sana inamletea shida tumboni. Kwa hiyo kisha kauka inapunguza ile.